على كل حال، والصلاة والسلام على سيد الرجال وعلى آله وأصحابه نعم الأجيال. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Maashara almuslimin, khutba yetu ya leo ambayo tutasomewa kwenye mimbar yatueleza namna gani Muislamu alazimika kuiheshimu hii siku ambayo ndio iliyotukusanya hapa ndani mwa msikiti, nao ni siku ya Juma. Siku ya Juma ni siku muhimu sana kwa waumini wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miongoni mwa sura zake zilizomo ndani mwa mswahafu kuna sura moya yajulikana kwa jina la Suratul Jumua, sura inayoeleza masala ya Juma. Na Mwenyezi Mungu hakitai kitu kwenye Qur'ani isipokuwa ndani yake huwa kina mazingatio, pana na hikima kubwa katika kukitaya kitu kama kile. Hatai kiholela tu kwamba ni ina limepewa tu hii sura, bali huwa kuna maana makubwa na kuna hikima kubwa iliyomo ndani mwa yale maelezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta ndani mwa Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mumezoamini, wenye imani ndani mwa nyoyo zenu, mumezomkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake na Qur'ani na Uislamu kwa jumla na sharia lake. Idha nudiya lisalati, pindi itakapoadhiniwa, fasau ila dhikrillahi, kimbilieni katika utayo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wameifasiri dhikrillahi kwamba maana dhikrillahi ni ndani katika swala ya Juma. Wengine wakatuambia kwamba maana fasau ila dhikrillahi, dhikrillahi ni kwenda kusikia hutuba mbili za Juma. Wengine wakatuambia kwamba muradi wa dhikrillahi ni yote mambo mawili, ni kwenda kusikiza hutuba ya Juma pamoja na kuswali swala ya Juma. Huwezi kwenda msikitini ukasikiza hutuba kisha hoyo ukashika ndia kwenda zako bila kuswali. Au pia haipendezi kwa Muislamu kwamba aketi yeye mpaka pale kad qamati sala, kad qamati sala, ndio tawadhi mbio mbio haraka upesi, hapo afunge swala apate raka mbili tu peke yake. Hakusikia kumenenwa nini, kumekumbushanwa kitu gani, tumetanabishana kitu gani, wala tumetoa nasaha namna gani. Haitakikani. Yataka Muislamu miongoni mwa kuiheshimu siku kama hii ni kuifanyia shani, ni kuifanyia shesheji kwa namna ambayo kwamba utaweza kwa kuwa uwete ule utangafu wa siku kama hii. Muislamu aonyeshe ameiadhimisha siku kama hii. Sawa, ikiwa ni kwa mavazi, imesuniwa kwa Muislamu kuvaa nguo nyeupe siku ya Juma. Sawa, kwa kuwata shughuli ambazo kwamba za kawaida kila siku ambazo kwamba si muhimu sana, kwa sababu yeo ni Juma. Na Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo pia, akatuambia wadharul bai'a, siku ya Juma wakati wa swala umewadia, basi watani biashara, kuzanyiana na kununua. Na imetaya kwa mko la albai'a, si kwamba ni biashara tu, ni kila muamala aina yoyote wayo, kazi aina yoyote itukieo, usifanye siku ya Juma kazi ambayo itakushughulisha mpaka ukose Juma wewe, ikiwa ni duka, ikiwa ni kazi ya kuajiriwa, ikiwa ni kazi yako binafsi.
Wata kazi kwa sababu ya kumtunga Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni amri ya lazima. Dharul bai'a, watani biashara, watani muamala, watani shughuli ambazo zitawashughulisha nyinyi mkose kuswali juma. Hata kama utaandikwa kazi uambiwe, lakini sharti ya kuandikwa kazi kwako usiende juma, na tutakulipa mshahara mzuri. Wata mshahara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali kufanya kazi hiyo, itakuletea ukorofi na madhambi yake hayaneneki. Mwenye kuwata juma kwa madharau, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man taraka thalatha jum'an tahaunan tabaa Allahu ala qalbi, mwenye kuwata swala ya juma majuma matatu na kuwata kwake tahaunan, kwa ndia madharau, taiswalia dhuhuri, sipati, sina nafasi, nimeshikika, nimebanika, nyudhuru baridi. Ukawata majuma matatu kwa sampuli kama hizo, basi Mwenyezi Mungu humpiga muhuri mja kama ule katika moyo wake. Kisha Mtume anena mja kama hoyo atakuwa ni katika wale alghafilina, wamezoghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde, kwa sababu ni hatari kubwa. Ikisha kuwa mwanadamu amepigwa muhuri katika moyo wake, basi huyo ndio ule mwanadamu ni mwanadamu mkindani, hataki nasaha, hataki mawedha, hataki dini, hataki Uislamu, hataki chochote. Yeye ni yeye na fikra zake na mawazo yake na mipangilio yake, hataki kuwata misimamo, kama vile wanavyokuambia Waswahili kwamba huyu hata akaya Jibrili akamnasihi hawezi kurudi nyuma, huyu hata akaya mtumi kumnasihi mja kama huyu hatukubali. Kwa sababu gani? Barrana ala qulubihim, bali kumepigwa muhuri ambao ni muhuri mbaya sana. Wewe tukulia mfano tu mambo ya kidunia na mambo ya kilimwengu. Wewe ukaenda kwenye nchi ya nje ya watu ukafanya mambo ya sofa ndani mwa nchi ya watu, basi wewe ile pasipoti yako hupigwa muhuri mbaya, ulimwengu mzima ukienda ukubaliwi, onekana wewe ni mhalifu. Ukaenda kufanya mambo yako yatakayo ambayo ndani mwa nchi kama ile ni marufuku mambo kama ile, basi kuna mihuri fulani hupigwa kwenye pasipoti yako, nchi yoyote ungiao wewe una alama kwamba huyu ni mtu ni matatizo. Hono ni muhuri wa mwanadamu. Je, muhuri wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni hatari sana mtu kuacha swala ya Juma. Ni hatari sana kuifananisha na kaumu zilizopita waliopewa siku fulani waziadhimishe, kisa wao wakafanya madharau katika siku kama zile. Mayahudi walipewa siku ya Jumamosi kwamba msifanye kazi siku ya Jumamosi, tena siku mzima kuanzia asubuhi mpaka imalizike siku ya Jumamosi. Mayahudi wakaona Mwenyezi Mungu tupa hasara, Mwenyezi Mungu atufinya uchumi wetu, Mwenyezi Mungu atupinga riziki zetu, na mtoaji riziki ni yeye. Mwenyezi Mungu hapa atakuwa sisi tumefeli ikiwa tutawata kufanya kazi siku ya Jumamosi. Sasa wataka kumhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao wana akili, ni machali sana. Wakenda maadamu siku ile ambayo kwamba ni siku marufuku kufanya kazi, siku ya Jumamosi, na wao aghlabu ya wao ilikuwa ni wavuvi, walikuwa wana bahari, wakaenda kuvua samaki. Wakanena basi ikiwa Jumamosi ndio hatia kuvua samaki, na Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani siku ile ya Jumamosi, wale samaki huwa wengi sana kiasi hata kwa mkono waweza ukawashika, mpaka kwenye ngome huu ya ile samaki, mpaka kwenye ufuo, yote ni mitihani. Na ile siku ambayo kwamba si ya Jumamosi, samaki kidogo hupungua, huwa utafutwa, hawaonekani. La kufanya ni vipi? Sisi ni kutia mitego yetu ya kushikia samaki, nyavu, mishipi, mahema, majarife, wakajenga mabirika fulani ili wale samaki washikwe siku ya Jumamosi kutwaa. Mitego ya siku ya Juma jioni, asubuhi ikipambauka, mitego ya samaki hushika samaki. Ikimalizika siku ya Jumamosi, wenda wakatoa samaki matani kwa matani ya samaki. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipovunda amri ya Mungu kwamba wasifanye kazi siku ya Jumamosi, Mwenyezi Mungu aliwafanyia namna gani? Mwenyezi Mungu ametueleza ndani mwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliwaambia kunu qiradatan khasiin, kuwani mayonda, kuwani tawau, tena walofukuzwa kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuvunda amri ya Mola, binadamu wakabadilishwa maumbile yao, wakafanywa ni hayawani sampuli mbili, wakafanywa ni nguruwe na wengine wakafanywa ni tawau. Nguruwe, wenye kutueleza riwayati watuambia kwamba nguruwe ni wale mabarobaro wao walifanywa nguruwe, binadamu wakabadilika akawa ni manguruwe. Na wale watu wazima nao waliokhalifu ile amri wakafanywa matawao. Sasa mtu huenda kwa mkewe, akienda huona tawao hungilia, nguruwe hungilia ndani mwa nyumba, tawao imeketi kitini, nguruwe imeketi kitandani, ataka kulala naye. Kwa hakika ilikuwa ni adhabu kali, mpaka Mwenyezi Mungu baada ya siku tatu akawamaliza kabisa, hawakuzaliana. Lakini yote ni mifano ambayo tumepewa ndani mwa Qur'ani kuonyesha namna gani adhabu za Mwenyezi Mungu ziliokuwa kali kwa mwenye kukhalifu maamrisho yake na makatazo yake. Na sisi Waislamu ni wajibu tuipinde, tutekeleze ibada hii ya swala ya Juma, kwa sababu sisi Waislamu tumehafifishiwa sana. Hata hiyo siku ya Juma hatukuambiwa kwamba sisi tuate kufanya kazi masaa yote siku mzima, ni masaa ya swala. Asubuhi waweza ukaenda kazini mpaka ikiwa ya kipindi cha swala tena hutuba tayari ya Kiswahili, wewe ushafika msikitini. Baada ya swala ya Juma, fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardh wabtaghu min fadlillah, swala ikimalizika rudi kazini mwako. Lakini suala, shetani na nafsi zetu zitachulicha tuweze sisi kuheshimu hii siku ya Juma mpaka wakati wa swala ikiwajia, iwe tumefunga funga biashara zetu na kazi zetu na maofisi yetu na shughuli zetu zote. Ikiwa tutafanya namna hiyo, hakuna neno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote ni kuonyeshwa usahali ilionayo dini ya Kiislamu. Mayahudi wamekuwa siku mzima, sisi ni masaa ya kuhisabu, uende ukaswali Juma urudi kazini mwako. Siku ya Juma ni siku ambayo tumewekewa mikakati na mbinu ambazo sisi Waislamu ni lazima tuzitunge. Kwanza, miongoni mwa mikakati tuliowekewa na sheria letu la Kiislamu ni kwamba mwanamume hafai kusafiri siku ya Juma. Mwanamume, kwa sababu gani tukanena mwanamume? Kwa sababu mwanamke halazimiki na swala ya Juma. Mwanamke ataswalia dhuhuri, akiswali Juma huswihi, lakini akiwata kuswali Juma akaswalia dhuhuri hana makosa. Mwanamume ukiwata kuswali Juma akaswalia dhuhuri ni madhambi, na dhuhuri yako haiswihi. Usinene kwamba sikupata kuswali Juma taiswalia dhuhuri. Kwa hivyo mwanamume hafai kusafiri siku ya Juma ila baada ya kumalizika swala ya Juma aruhusiwa kusafiri. Tena ni karaha haswa, hata kama utapata Juma ni karaha kusafiri siku ya Juma. Lakini akhafu dhararaini ni kwamba ikiwa umebanika, umepata dharura isiyoepukika, imekubidi usafiri, basi tunga kitu kimoya, hakikisha katika safari yako utapata swala ya Juma ndiani. Hakikisha umeondoka Amu kwa gari saa 12 boti, saa 1 umeondoka Mokowe, pale endapo hakikisha kwamba utasikilia na uwahi kuswali swala ya Juma. Wa ila ikiwa wewe utasafiri tu, zimewadia za kusafiri utaisafiria, basi ukikosa Juma wewe una madhambi, na ukiswalia dhuhuri pia dhuhuri yako haiswihi, kwa sababu wewe ni muqimu, ni mkazi wa Mui. Kama uko safarini waweza ukaswalia dhuhuri ukawata Juma, kwa sababu kule ni ugenini, lakini uko Amu na Juma la kupasa, ukiondoka ni karaha, ukikosa Juma ni madhambi. Sharti tulielewe jambo kama hilo, na twatoa nasaha, twatoa tanbihi, twahusiana mazuri, hatushambuliani, hatukejeliani, hatutaki kuharibu kazi za watu, lakini twatoa nasaha kwa madereva, makondakta, wafanyakazi wa magari, wamtunge Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mara nyingi utakuta kwamba ukisafiri, ikiwa juma limewadia na uko ndiani, washukao ni watu wenye kuhisabika maalum, maustadhi, mashekhe, na ndani mwa ile gari kuna Waislamu tele wa kiume, lakini hakuna aitiao shughuli ya kwamba mimi potelea mbali tikiti, mimi nimridhishe Mwenyezi Mungu, pesa atanipa nyingine Mwenyezi Mungu. Lakini aghlabu ya madereva, makondakta, abiria, sote ni jora moya, hatumtungi Mwenyezi Mungu katika swala ya Juma. Utakuta magari ya safiri, pengine endao Mombasa, na Mombasa ukiingia ni saa 8, hukuwahi Juma, una madhambi. Ni lazima ukisafiri uhakikishe kwamba utawahi Juma ndiani. Hata kama umekata tikiti ya Mombasa, shuka ndiani. Alhamdulillah, siku hizi mashallah barabarani misikiti tele. Sasa pale ikiwadia, bwana mwambie dereva, twakuomba kwa hisani yako, twaomba tuteremke tuswali swala ya Juma kisha tuendelee na safari. Hata kama dereva si Muislamu, kwa sababu yeye pia yule dereva afaa kutunga dini za watu, dini yake ni nyingine, lakini nenani naye yule dereva, bwana, hapa tumesikilia na hiyo swala ukimiwa. Sasa twaomba tuteremke hapa tuswali Juma kisha tuendelee na safari. Na ikiwa ni Muislamu dereva na kondakta ni Muislamu, ni babu aula, kwa sababu pia itakuwa umemtanabahisha na umemlingamania ule dereva na kondakta aweze naye kuteremka na kuswali swala ya Juma, kwa sababu katika safari zetu sisi twashuka mandiani, kuna mashuko mara mbili, kuna kupambana na askari ndiani, haya watu wote wateremke, wapigwe swafu, toa kitambulisho, iko ndicho, fungua begi, haya ufungue mabegi, yote ni wakati wa picha ule. Haya, kuna kusafiri kusikilia hoteli, haya jamaa, tuneni chai, watu wote watashuka, mke kwa mume, Mkristo kwa Muislamu, mwema kwa muovu. Ikiwa ni wakati wa chakula cha mchana watu watakula, ikiwa ni chai watu watakunwa. Dakika 15, dakika 20 zitamalizika, kwa sababu watu wamekwenda kujisaidia matumbo yao. Lakini kwa upande wa Mwenyezi Mungu, shaitani hufanya kazi yake na nafsi, kaona tutachelewa na safari bwana, haina haja ya kushuka hapa, mtaswali mbele. Na wengine kudanganya aswa, tutaswali mbele, na ayua masafa uliopo umekosa msikiti huu ulioko hapa na pale mbele ni mbali, huwezi kusikilia. Lakini shetani afanya kazi yake, mtu atakuwa damu Muislamu atapata msikiti wa mbele, na ayua yeye ana kipimo masafa ya pale aliyopo na masafa ya msikiti uliopo wa mbele. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumtungeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika biashara zetu, katika shughuli zetu, na Mwenyezi Mungu atatutia baraka katika yale matendo yetu na kazi zetu tunazozifanya. Madereva watatiliwa baraka, makondakta, kampuni itabarikiwa. Lakini tukifanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, ndiyo tutapata ukorofi wa madhambi. Madereva watakuwa na ukorofi, makondakta, kampuni yote mimi utasikia kampuni na matatizo, kampuni imefilisika, dereva, maajali. Ajali haina kinga, lakini at least ikiwa ni ajali imetokea na tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko kwenye usawa. Lakini tukulia limetokea la kutokea, na sisi ni waasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamwambia nini Mwenyezi Mungu? Tuiheshimuni siku ya Juma. Hii ndio siku yetu sisi Waislamu, hatuna siku nyingine. Tukimalizia kuonyesha utukufu wa siku ya Juma, siku ya Juma Mwenyezi Mungu ameiapia ndani mwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia yeye, wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Yawmil maw'ud ni siku ya Kiyama. Shahidin, Mwenyezi Mungu anena na apa kwa siku ya Juma, wa mashuhudi, na apa kwa siku ya Arafa. Ikiwa kitu kimeapiwa na Mwenyezi Mungu, maashara almuslimina, ni kuonyesha hiki kitu kina uzito. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tumtunge katika safari zetu za siku za Juma na katika masiku yetu na katika shughuli zetu zote, ili tupate baraka. Siku ya Juma ina mengi, lakini kwa mukhtasari ni haya tuliyoeleza, na Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maashara al-hadhirin, sisi siku zote tuna yetu Mzai ambaye yeye ndio alikuwa khatibu hapa, tulikosa katika hili sababu ni kwamba gesi ilifanyika moto, ameathirika, Na ni mgonjwa huko ndani, sasa amehitajia kwa kwamba takusafirishwa kwenda kufanya dawa Mbeya. Basi kila mwenye uweza wake atakuweko vijana wawili upande hunu wa barabarani na wa baharini, kila mwenye uweza wake amsaidie mwadhini wetu mpatishaji khatibu ambao ni mgonjwa huko ndani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات له فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لعباده المؤمنين يوما يجددون فيه إيمانهم ويرفعون فيه درجاتهم ويتقربون فيه إليه بما استطاعوا من طاعة وحسن عبادة. نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل يوم الجمعة سيد الأيام وفضله على سائر الأيام بالمناقب والفضائل. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى كل خير والمبلغ لفضل هذا اليوم القريب من رحمة الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقواه، واعلموا أن من أعظم نعم الله على هذه الأمة أن جعل لها يوما مباركا، يوما جعله سيد الأيام وخيرها، إنه يوم الجمعة. قال الله تعالى:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يوم اجتباه الله واقتصه بفضائل لم تعط لغيره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة. يوم الجمعة هو يوم عيد، يوم تجمع فيه القلوب على الطاعة، وتتحد فيه الكلمة، وترفع فيه الدرجات، وتكفر فيه السيئات. ومن فضائل هذا اليوم أن فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله خيرا إلا أعطاه إياه، فطوبى لمن أدرك تلك الساعة وهو سائل خاشع طالب لما عند ربه. وفي يوم الجمعة خلق الله نبينا آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، وفيه تقوم الساعة. يا عباد الله، إن من تعظيم هذا اليوم المبارك أن يبكر المسلم إلى الجمعة متطهرا متعطرا لابسا أحسن ثيابه. قال صلى الله عليه وسلم: من غسل واغتسل وبكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام كان له بكل خطوة أجر سنة صيامها وقيامها. أي فضل هذا وأي كرم أعظم من كرم الله. ومن أدب الجمعة أن ينصت المسلم للخطبة إنصاتا تاما، فمن لغى فلا جمعة له، ومن عبث بلحيته أو ثيابه أو هاتفه فقد أضاع ثوابها. ومن أهم ما يطلب في هذا اليوم الإكثار من الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم، فإنها معروضة عليه في هذا اليوم الشريف. يا معاشر المسلمين، إن يوم الجمعة رسالة للوحدة والإصلاح، ودعوة للتواصل والتراحم، وميعاد لتجديد العهد مع الله. واعلموا أن يوم الجمعة ليس فضيلة فقط، بل مسؤولية تجديد الإيمان وإصلاح النفس ومراجعة القلب والنهوض بواجبات الدين. اللهم اجعلنا من أهل الجمعة ومن أهل الفضل والطاعة، وارزقنا فيه التوفيق والسعادة والقبول. إن أبدأ البيان في الحسن والأسلوب، وأشفى ما حواه من المعاني للأرواح والقلوب، كلام الله علام الغيوب. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة، إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. بسم الله الذي سمى ذاته به، والحمد لله بما حمد نفسه في كتابه به، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكل شيء كائن به، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق إليه بقربه. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بتقوى الله في جميع الحالات، أكثروا من فعل الخيرات واستزيدوا من الحسنات، وإن الله أمرنا بما بدأ به نفسه تكريما، وثنى بملائكته تعظيما، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس تعليما، وبين لنا في ذلك ثوابا عظيما. فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى نبيك نبي الرحمة وشفيع الأمة. فيا أيها الراجون شفاعته صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وعلى أتباعهم ما تعاقب الليل والنهار، خصوصا منهم أول الخلفاء وثاني اثنين سيدنا أبا بكر الصديق، وثالثا وثاني الخلفاء سيدنا عمر الفاروق، وثالثهم الحي سيدنا عثمان بن عفان، وبالسبتين أخي رسول الله وابن عمه مولى كل مؤمن ومؤمنة سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم صل وسلم وضل أمهات المؤمنين سيدتنا خديجة وسيدتنا عائشة وسيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء والحسن والحسين سبط رسول الله وسيدنا الحمزة والعباس عمي نبيك وباقي أهل بيت رسولك وجميع أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارزقنا حبهم وهب لنا في الآخرة قربهم. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وانشر علينا من فضلك الرحمات، وجنبنا المكاره والسيئات. اللهم ارزقنا الاعتمار بقولك الحق المبين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم، ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأجل وأشرف وأكبر.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. استووا واعتدلوا واستقيموا وتقاربوا يرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. اللهم اجعلنا من عذابك. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله.
Maashara alhadhirin, kama tumezoambia kwamba mwadhini wetu mpandishaji khatibu kijana chetu Abubakar Nizari ni mgonjwa, alichomwa na gesi, basi hayatulia mpaka leo, amehitajia kusafirishwa, ataka msaada kwetu sisi ndugu zake Waislamu tusalio naye juma pamoja, kila mwenye uweza wake amsaidie jana. Na joto limekuwa kali sana, inshallah moya katika dawa mkithirisha kuna mai kwa wingi, maana mwenye sukari, mwenye presha huwa zimedangamanika, lakini ukinywa mai mengi inshallah tapata nafuu. Na hali nyingine tusahau, hali imekuwa mbovu ya masala ya wizi. Jana wamekuwa zipindi la watu ndio kuswali alfajiri toka badala ishai sumbuliwa. Inshallah tuombeni dua Mwenyezi Mungu asuluhishe vijana zetu inshallah. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu
حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nashku ilayka dha'fa quwwatina wa qillata hilatina wa hawanana 'ala an-nas ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbuna ila man takiluna ila ba'idin yatajahhamuna أو إلى عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، غير أن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل بنا غضبك أو ينزل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.